Kwa siku ya pili, wahudumu wa matatu na mabasi ya uchukuzi wa umma wamefurahia jazajaza ya abiria kwa viwango vya kawaida. Wahudumu na wamiliki wa magari haya sasa wakionekana kushusha pumzi, kwani wengi walikadiria hasara ya mamilioni ya pesa wakati serikali iliwawekea vikwazo.
Over 100 million. Again, if you look at the graph, some months it has been pretty big loss because we were closed entirely and we have to pay the rent, we have to pay certain salaries.
Japo ni afueni kwa wamiliki, wahudumu na abiria, upande mwingine ni hatari kiafya.
Kuweka watu wengi katika basi au kwenda kusema full capacity, kulingana na wataalamu kama sisi, ilikuwa ni jambo ambalo halikuwa la manufaa ama halikuwa lifanywe, lakini nadhani serikali inajaribu kubalance it in between the health and the economy of the country.
Kwa mujibu wa wataalamu wa afya ya umma, maambukizi huenda yakaongezeka iwapo abiria na wahudumu katika uchukuzi wa umma watalegeza kamba.
Assuming hiyo positivity rate ifike 25 iende 30 ikiendelea juu, kusema ukweli itabidi nchi iweze kufungwa.
Kondakta na dereva ni juu yao kuelimisha watu wakiwa katika gari. Sio kwamba mtu avae barakoa imekuwa hapa na wewe unamwacha, ni juu yako kwenda kumwambia vaa barakoa vizuri.
Aidha, usimamizi wa mabasi umewaonya wahudumu wa korofi.
Ikiwa wewe ni dereva ambaye tutakukuta umechukua barakoa, umekubali mtu aingie, ama wewe ni kondakta umekubali mtu aingie, hatutakuwa na budi ya kukufuta kazi.
Kufungulia madirisha na kuweza kuweka hewa ambayo ni fresh ni jambo ambalo ni very important katika kucontrol ama kumitigate hii Delta variant.
Ingawa kunashuhudiwa changamoto katika utekelezaji wa baadhi ya kanuni za kudhibiti maambukizi katika sekta hii, ni sharti wadau husika wakaze kamba ili maji yasije yakazidi unga.
Virusi hivyo sio vya kuchezea. Kwa hivyo ni jambo ambalo wananchi inajaribu kumaanisha, serikali inajaribu kumaanisha kwamba afya ya wananchi iko kwa mikono yao.
Ndio, wahudumu wa magari ya uchukuzi wa umma sasa wako huru kubeba 100% ya abiria. Lakini wataalamu wa kiafya wanasema kuwa hatua hii huenda ikaibua hatari zaidi endapo tahadhari na kanuni muhimu hazitazingatiwa. Nixon Kisaka, Runinga K24, Nairobi.